Hatujasema nani anahusika. Naomba ieleweke. Tungesema kwamba polisi ndio wamepiga mabomu, tungekuwa na halali ya kuulizwa mmejuaje wakati mabomu yenyewe ni ya Jumamosi tu. Hatujasema hivyo. Tumesema yeyote anayeshambulia mawakili, awe mtu binafsi, awe ametumwa na kikundi cha watu au taasisi, hatutaki utawala wa mabomu. Tunataka mawakili wawe salama ili Watanzania wawe salama.
Na mgomo huu ni wa siku mbili tu hizi basi.
Siku mbili tu. Ni symbolic. Ni nini? Yaani kelele yote hii tumetoa ishara tu. Tumesema hatutaki utawala wa mabomu.
Na watakao kuwa wameenda leo katika mahakama na kesho watashiriki na kauli yako ulishasema tamko hilo mmelitoa, wengine wakageuka, inakuwaje?
Maana yake ni kwamba watakaoenda watakuwa wanasema hawaungi mkono jitihada za kuhakikisha usalama wa mawakili. Watakuwa wanasema kwamba ni sawasawa ofisi za mawakili kupigwa mabomu. Watakuwa wanasema kwamba ni sawasawa kwa mawakili kushambuliwa. Watakuwa wanasema kwamba ni sawasawa kwa mawakili kupotezwa. Nimesema kuna wakili amepotea, tunaenda mwaka wa 3, hajulikani alipo. Kama Ben Saanane, ila yeye ni muda mrefu zaidi. Sasa wale ambao wanafikiria kwamba ni business as usual, na waende.
Kwa hiyo baada ya siku mbili hizo kuna hatua nyingine mtachukua tofauti au hizi siku mbili ndio zinatosha?
Tutafuatilia. Sisi sio taasisi ya upelelezi. Kazi yetu sisi ni chama cha mawakili. Tumesema tunataka tufanye mkutano na wakuu wa vyombo vya usalama, tuwaeleze hofu zetu, tuwaambie tunaomba mhakikishe mawakili tuko salama. Unajua, tofauti na taaluma zingine zote, mawakili wana ulinzi wa kisheria kwa mujibu wa sheria za nchi hii na sheria za kimataifa. Mawakili wana protections ambazo ni za ziada kuliko za watu wengine. Tuna matamko ya kimataifa. Tuna maamuzi ya Baraza la Umoja wa Mataifa ambao unasema, unazungumzia tu usalama na wajibu wa mawakili. Na Umoja wa Mataifa umesema mawakili wasisumbuliwe, wasiharasiwe, wasishambuliwe, haya yanayofanyika haya yanakatazwa na international law. Na sisi ni wanachama wa jumuiya ya kimataifa. Serikali yetu ina wajibu wa kulinda mawakili. Tumekutana hapa kwa ajili ya kuunga mkono mawakili ambao wameshambuliwa kwa mabomu siku ya Jumamosi alfajiri. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimetuita kuja kujumuika kwa pamoja kukataa utawala wa mabomu. Tunataka utawala wa sheria, hatutaki utawala wa mabomu. Mawakili wakiwa salama, haki za binadamu zitalindwa, zitakuwa na watetezi wa kuzilinda. Mawakili wakiwa salama, kutakuwa na utawala wa sheria, kwa sababu kutakuwa na wanasheria wa kwenda kupigania utawala wa sheria mahakamani. Mawakili wakiwa na hofu ya kushambuliwa, hakuna haki za binadamu, hakuna demokrasia, hakuna utawala wa sheria, kunakuwa ni utawala wa mabomu. Kwa hiyo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu wameonyesha ujasiri mkubwa katika mazingira magumu ya leo, wametuita hadharani kuja kukataa utawala wa mabomu.
Na Mheshimiwa Lissu, kuna hii habari na trend katika mitandao ya jamii ambayo bado sio official kwamba kuna kuwa na mgomo ambao umetajwa kuanza leo. Je, mgomo huu umeanza?
Umeanza na ukisema sio rasmi si sawasawa, kwa sababu uamuzi wa kuwaomba wanasheria nchi nzima kutoenda mahakamani ni uamuzi uliotolewa na Baraza la Uongozi la Chama cha Mawakili wa Tanzania Bara TLS. Sisi baraza la uongozi tuliochaguliwa na wanachama wetu tumepewa mamlaka ya Ya kufanya maamuzi kwa niaba ya wanachama wetu pale ambapo kunakuwa hakuna mkutano mkuu wa wanachama au mkutano mkuu wa nusu mwaka. Kwa hiyo ni mamlaka halali iliyotoa uamuzi wa halali wa hiki ambacho tunakizungumzia.
Mheshimiwa Lissu, nilikuwa leo Mahakama Kuu pale.
Ndio.
Msajili wa Mahakama Kuu amesema kwamba hawajapata waraka rasmi kutoka TLS wa kuonyesha nia ama kugomea shughuli, mawakili kugomea shughuli za mahakama. Hili likoje? Sisi ni layman sheria.
Tumemwandikia jaji mkuu barua, ameipelekewa, nadhani atakuwa ameshaipata. Na hiyo barua tumeinakili kwa wanachama wetu wote. Tumeifanya nini? Tumeinakili kwa wanachama wetu wote. Sasa tumemwandikia jaji mkuu barua ya kumtaarifu, kwa sababu hatugomei mahakama, hatugomei serikali, hatugomei mtu yeyote. Tunagomea, tunatoa ishara ya kuto kukubaliana na utawala wa mabomu. Kwa tumefanya uungwana kumweleza jaji mkuu kwamba jaji mkuu, wanachama wetu wamevamiwa, wamepigwa mabomu, ofisi zao zimeharibiwa. Sisi wanachama wenzao katika kuwaunga mkono wanachama hawa ambao wamepata matatizo, hatutaenda mahakamani hizi siku mbili.
Tuko kwenye msiba.
Kwa tuko kwenye maombolezo. Hatukuwa tungeacha kumwandikia jaji mkuu, hatukuwa na wajibu huo, lakini sisi ni maafisa wa mahakama, jaji mkuu ni kiongozi wa mahakama ya Tanzania. Tuliona hatuwezi tukafanya uamuzi mkubwa namna hii bila kumjulisha jaji mkuu, ili atakapoona mawakili hawapo mahakamani ajue kwamba hawapo mahakamani kwa sababu wanaomboleza yaliyowakuta mawakili wenzao. Kwa hiyo kama msajili hajapata, hata bosi wake atakuwa amepata.
Kituo kimeona kiungane na wapenda haki wote na hususan wa mawakili wa Tanganyika ambao walitoa tamko la kulaani, na sisi tunalaani, lakini pia tunataka mamlaka zinazohusika zifanye haraka uchunguzi na wote atakaopatikana na hatia wachukuliwe hatua. Vile vile tumeona kwamba mhimili huu wa mahakama na hususan mawakili wamekuwa wakishambuliwa kwa maneno na hata kwa matendo. Ndio maana kuna mawakili ambao wameshawahi kuwekwa ndani kwa sababu ya kutetea wateja wao. Tunaona hii hali haiwezi kuvumilika, ni jambo la kukemewa kabisa, na ndio maana tumejiitisha hapa, na ukituona tumevaa nguo nyeusi ni kwa sababu tumeona hili ni jambo la huzuni sana kwa wenzetu wanasheria kufanyiwa hivyo, na tunakubaliana kabisa na wanasheria wa Tanganyika kwamba kwa siku mbili tuonyeshe kwamba hii tasnia ina nguvu na inapaswa kufanyiwa, yani inapaswa kuheshimiwa kama tasnia nyingine zozote, na chochote cha namna hii kisije kikavumilika kabisa katika nchi yetu.
Mama, hauoni kama kusapoti mgomo huu ni kuwanyima haki raia ambao wamekuwa wakisaidiwa na mawakili?
Raia hao ambao wamesaidiwa na wakili watanyimwa haki zaidi pale ambapo mawakili hao wataogopa kuwawakilisha. Kwa hiyo siku hizi mbili za kuonyesha tu kwamba mawakili wana umuhimu sana. Kwa hiyo hata wale ambao wanakosa haki leo wapige sauti kuonyesha kwamba hawawezi kuvumilia mawakili wao wakitishwa, kwa sababu mawakili wakitishwa raia hawatapona. Mawakili wakitishwa raia hawatapona. Kwa hizi siku mbili hawawezi kuwa wameshindwa sana, kwa sababu kesi kwanza huwa zinachukua muda mahakamani. Kwa siku mbili kesi haiwezi kuwa imekwisha. Kwa hiyo wavumilie kwa hizi siku mbili na ijulikane wazi kwamba mawakili si watu wa kuchezewa.
Lakini kuna tamko sasa la kutoka kwa jaji mkuu anayekaimu nafasi ya jaji mkuu.
Jaji mkuu tumemsikia na tumefedheheshwa kwamba jaji mkuu badala ya kutoa tamko la kulaani vitendo kama hivi na kuwapa pole waliofanyiwa hivyo, yeye anaangalia swala kama serikali kwamba watu waende kazini. Hawa mawakili hawajaajiriwa, wamepewa leseni za kufanya kazi na wana mikataba na wale wateja wao. Jaji mkuu anachosema, watu wengine tumehofia kwamba anaweza kuwa kwa sababu ni kaimu bado, labda anakuwa ana wasiwasi kwamba asiposema hivyo inaweza kumletea shida, lakini atambue kwamba leo ni kwa mawakili wa IMA, kesho inaweza kuwa hata kwa majaji wake. Kwa hiyo mimi nadhani jaji mkuu alitakiwa tu kuona hilo na asiangalie swala la hizo siku mbili, aangalie hasa haki wananchi wetu walionayo ya uwakilishi iwapo mawakili wataogopeshwa.
Lakini kumekuwa kuna tayari tumeona tu baada ya tamko la rais wa TLS Baadhi ya mawakili wengine wamejitokeza na kusema kwamba haya mambo huenda kana yanaendeshwa kisiasa. Ni upi mtazamo wako?
Ni kwa sababu hao pia